Koba. Koba.
Hebu acha habari za kijinga. Uchoyo tu. Hivi wewe mwanamke, humu ndani ushanunua hata kiberiti? Umeshawahi kuchukua hata labda kilo ya unga ukaleta humu ndani? Sisi tukala. Hebu nenda kaniongezea chakula kama sijakufumua.
Eh? Sasa hapa juu nikajazize mchanga au? Huo ulafi na uroho ni kule kwenu bwana. Unatia aibu kwenye nyumba ya watu. Alafu hayo mambo ni ya kule kwenu kuna nyumba za tope.
Malimbukeni bwana. Yaani ni bora hata ungemrudisha dadangu Jessica. Tulikuwa wenyewe tunaishi vizuri, tunaelewana. Alikuwa hana tabia ya uchoyo, alikuwa hana mkono wa bilika, mkono mfupi mfupi.
Nyie, kuna shida gani hapo? Hivi wewe Koba, hujui kama mume wangu akiwepo nyumbani anahitaji utulivu ama hulijui hilo?
Najua madam.
Sasa kumbe kuna kitu gani kinachoendelea?
Madam, kwa chakula hichi kweli? Eh? Hichi ni chakula mtu mzima.
Sasa kwani katika watu wazima wakiitwa na wewe utatoka mtu mzima?
Kwa nini asitoke?
Mama huyu sio mtu mzima, huyu mtu kipande.
Odeka,
Abena.
chukua sahani ya mwenzako na haraka njoo muongezee chakula ndani. Sasa hivi.
Ilikuwa nini zaidi hapa mpaka kuna hiyo ghasia unaisikia?
Koba na Odeka.
Na si kwamba labda kuna mgeni amekuja na anafanya usumbufu.
Jamani miongo mgeni atoke wapi sasa? Odeka na Koba ndio umesikia kelele hizo. Odeka akamwekea Koba chakula kidogo ndio hizo kelele ulikuwa unazisikia huko.
Kwa hiyo sasa Koba anataka kula zaidi ya sisi wenye nyumba tunavyokula. Basi sawa. Mafahari wawili hawawezi kukaa katika zizi moja. Hivyo basi Koba atupishe, atuache hapa nyumbani. Kwa sababu kama anataka kula zaidi ya sisi tunavyokula, yeye anakuwa nani kwenye nyumba sasa? Inabidi aondoke tu hapa kazini.
Mimi mume wangu hata siliafika kumfukuza Koba kazi. Kumbuka Koba ni mlinzi wetu wa muda mrefu na tupo naye hapa nyumbani. Yaani kwa ajili ya dada wa kazi tu ndo tumfukuze Koba. Yaani mimi ushauri wangu nilikuwa naomba dada wa kazi ndo tu apungue. Kama swala la kupika mimi nitalikava.
Ni sawa, lakini chakula chake ni kitamu, akipika anapika, unajisikia kabisa ile ladha mtu. Sasa hilo nalo ulifikirie, kwa sababu mlinzi, hata Mungu ni mlinzi wetu. Haya mageti tunaweka weka au walinzi wengine wasaidizi tu, lakini kuna Mungu. Lazima tujue hicho. Mfano watu wakuja na vifaru wakiamua kuvunja hapa. Au bu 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 bu, kuna lalika huko ndani. Nani anaweza akapona? Sisi tunakufa sote.
Mume wangu najua.
Sasa tupande hivyo bwana.
Lakini mimi ninachoona bora dada wa kazi ndo aondoke.
Basi ni sawa. Na mimi nikuachie wewe mzigo huo. Nataka ukae nao wewe mwenyewe kwa wakati wako. Uzungumze nao, waambie hatutaki kelele, kwa sababu hii nyumba hata sisi wenye nyumba hatupigi kelele. Wao nani wapige kelele?
Usijali mume wangu. Yaani hilo limeisha. Nitakaa nao chini, nitazungumza nao vizuri na kila kitu kitakaa sawa.
Haya, imekwisha. Tunakula nini leo mchana?
Nakusikiliza wewe mume wangu.
Yaani natamani kama ni sotojo hivi.
Sotojo fulani, yani lenyewe, alafu na samaki wa kupaka yule.
Wewe tena. Nakujua mwenyewe ushaanza mambo yako.
Ndio hivyo nataka. Unajua kama unalala vizuri, unakaa kwenye nyumba nzuri, eneo zuri, una gari nzuri, una hela ya kubadilisha mboga. Kwa nini usile vizuri? Unajinyima kisa nini? Eti ulale banda la uani, uvae mara usivae viatu, pesa ya masharti. Hatuna hela ya masharti, tuna hela ya kutumia. Tumia pesa ikuzoee.
Usijali. Usijali, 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 Mungu nitafanya kila kitu.
Sawa. Na
Maana wewe naye uzee unakwendea vibaya na ndevu zako hizi zimejaa mvi.
nataka kula vizuri. Nataka kula vizuri bwana.
Unataja kuendelea, shajua unachokitaka. Najua unachopenda.
Hakikisha swala la ulinzi linaimarika hapa nyumbani.
Hakuna tabu bosi.
Ulinzi lazima uhakikishwe. Kingine, leo sijaona bomba kwa kufungulia.
Nadhani leo maji hayatoki. Nilijaribu kufungua lakini maji hayatoki.
Kuna shida hiyo. Wacha pampu kule nyuma.
Sawa.
Sawa. Haya, natoka naenda kwenye mipango yangu, lakini baadaye kidogo gari nyingine itakuja hapa nyumbani. Kama itakuwa chafu nayo wataifanyia usafi kabla sijarudi na hii hapa.
Sawa, hamna tabu.
Sawa.
Analeta yule yule fundi.
Huyu fundi ndiye. Nilikuwa nimeshasahau. Asante mpenzi, asante mke. Ningefika mbali hivyo nimesahau simu nyumbani.
Ni jukumu langu kama mama, nikiwa kama mke wako kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa.
Okay. Sawa, nashukuru kweli kweli.
Haya, baadaye Mungu akutangulie.
Amina, nayo baki salama. Haya, sawa.
Odeka.
Abe.
Mimi natoka naenda saluni mara moja. Mahitaji yote jikoni yako tayari. Kwa tafadhali. Chakula nilichokuambia upike ndicho ninachopenda kula mume wangu usiku wa leo. Kwa hiyo hakikisha kwamba chakula unapika nini? Mapema. Sio mimi tena natoka hapa nanyanyua miguu yangu hata getini sijafika mama ndo shenda kulala. Mara huko umenyanyua miguu kwenye makochi unaangalia TV. Tafadhali tafadhali. Hakikisha kwamba mapema chakula kiwe kimeisha hivi. Ninaporudi kule chakula kiko tayari. Tumeelewana?
Umeelewana.
Pole pole pole. Pole pole pole. Unatakiwa kuwa mwangalifu. Vipi, hujaumia popote?
Mkono
Pole sana. Sasa cha msingi cha kufanya, ukimaliza kupika chemsha maji nitakuja nikukande, sawa?
mi siwezi. Yaani na hata sijui nitamwambia nini bosi akija akakuta chakula hamna.
Ah, sawa, hiyo sio shida, nitakusaidia. Ila kwa sharti hilo moja. Wewe na hicho kikono chako pale napoendaga kukaa, hakikisha unaniangalizia, nitakusaidia kupika. Sawa?
Sawa.
Kila kitu kipo.
Ndio.
Sawa. Odeka. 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 Odeka.
Wewe vipi, mbona unaacha eneo lako la kazi unakuja kutumbua watu saa hizi usiku?
Samahani madam, unajua toka mlivyoondoka asubuhi mpaka saa hizi mimi sijapata chakula. Nimekuja kumwamsha Odeka angalau anipatie chakula nile.
Hata kuniletea utani. Wakati usiku huu huo dakika tumemuuza na akasema umeshakula.
Madam, ya nini nikutanie wakati hali ya kuwa mimi na wewe hatuna utani?
Sawa, subiri. Wakati mwingine usemage mapema. Sio vizuri kukaa na njaa na kuja kutusumbua watu saa hizi usiku.
Sawa madam.
Vipi?
Hivi mwanamke, bosi wako hajakupa utaratibu na maelekezo ya kazi yako? Naona kama unataka kuniingilia katika majukumu yangu. Eh? Au unataka kunifitini ubaki mwenyewe hapa, uchukue mpaka kazi yangu?
Unamaanisha nini?
Sio namaanisha nini? Majukumu ya kukagua nyumba na kuweka ulinzi ni ya kwangu.
Kwani hivi wewe uone ili kasri lilivyo zuri? Tangia uingie hapa mara ya kwanza ukushangaa shangaa?
Kwa huko ulipotoka huko kwenu hakuna mijengo mikali mikubwa kama hii.
Mimi tangia nizaliwe sijawahi kuona mjengo kama huu.
Jana mke zima linakaa linashangaa nyumba. Eh? Au unataka umpindue madam ubaki wewe?
Umefika mbali.
Nirudishe.
Ovyo.
Ovyo mimi ovyo wewe.
Hatari. Hatari sana. Karibu.
Mume wangu,
Yo. Mke wangu. Ambia wewe ndio kila kitu changu. Yaani wewe unachosema ndicho kitakachokubalika, kwa sababu sijakuoa kimakosa wala sio kupangiwa na mtu kwamba muoe huyu ndugu yako au binamu yako au kitu gani. Ni wewe kwa macho yangu mwenyewe nilikuona mtaani, nikakupenda kupitia mtaani, nikaoa. Niambie mama mtu.
kuna jambo nahitaji tujadili na pia tushauriane. Najua tuna nyumba nzuri, tuna gari zuri la kutembelea, tuna maisha mazuri. Yaani hatuna shida yoyote, yani kila tunachokihitaji tunakipata. Tena kwa wakati kabisa. Lakini mume wangu, mimi na wasiwasi na kitu kimoja tu. Yaani unajua ndani tuna pesa nyingi sana. Pia tuna madini mengi sana humu ndani. Kwa ushauri wangu mimi kama mke wako, nilikuwa naomba haya madini yapeleke benki. Maana mimi naona benki ndio sehemu salama kabisa kuliko ndani. Unanicheka tena sasa. Kwa mimi hapo nimeongea kitu cha ajabu.
Hapana, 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 hapana. Sija kucheka kwamba kuna jambo umeongea ambao liko sawa, usijui na kutoa akili. No, hapana. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Hebu kwanza kunywa kwanza. Kwanza waini. Ni waini nzuri baada ya chakula, hiyo ni waini nzuri. Unashusha, yani chakula chako mmeng'enyo unakuwa vizuri. Lakini mbona tunao ulinzi wa kutosha? Na nani anaweza kuja kuvamia nyumba hii kwa mfano? Yani nani atakuwa ni binadamu ambaye hajitaki? Kwa sababu tunajua kuna ulinzi wa Mungu sawa, lakini sisi kuna ile pio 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 pio.
Mume wangu najua.
Magazini tatu. Kila magazini ina saa 24. 24 mara mbili inakuwa 48. 48 ukiweka na hiyo nyingine 72. Au watu watakaokuja kuvamia hapa ili watoe mzigo uliokuwa ndani wa madini wana nguvu kiasi gani mpaka sasa 24 nisiwatishe kwenye sasa 24 magazini moja, nikiweka ya pili magazini 24 inakuwa ngapi? 24 mara tatu.
Mume wangu mimi hatupigi hesabu hapa.
Ni sawa, lakini sasa yani wanatushinda vipi?
Yaani ninachotaka mume wangu, sikiliza. Ngoja nikwambie kitu. Yaani benki mimi nadhani ndio sehemu salama. Nikiwa na maana gani? Kwani tuna nyumba kubwa, tuna mlinzi, tuna kila kitu ndani, hata mpaka makamera hayo yapo. Lakini mwizi ana tekniki nyingi mume wangu. Kubali kataa, ushauri wangu ni mzuri.
Ni sawa, sijakataa. Sijakukatalia kabisa. Sijakataa. Yaani unajua kuna kitu kingine ambacho nikwambia, labda ukifahamu.
Tunaweza tukaweka madini yetu benki na pesa kadhaa hivi kama ambavyo zipo, lakini kuna shida moja, lazima uandike barua kuomba nataka nitoe kilogramu kadhaa, labda kilo 2, kilo 3 au gramu kadhaa za madini. Kuna wakati mwingine wafanyabiashara wa madini ni kama majambazi, wanataka biashara yao ifanyike titi for tati, yani kama umeme ukiwasha hivi lele twa umewaka. Sasa wewe unaanza kusema mimi sijui yako madini, yako madini sawa, lakini yako benki, yani inakuwa ni shida, kwa sababu hii biashara inaambatana na ujambazi. Yani majambazi nao wanasikiza michongo yetu, kwa hiyo wanaweza kufuatilieni ukakosa pesa, ukakosa na madini yenyewe, wakaiba vyote. Yani majambazi wako hivyo.
Mume wangu, mume wangu. Sasa mume wangu, ngoja nikwambie. Kwani shida inakuwa iko wapi? Ukipeleka benki pia ni sehemu salama. Atakupigia mtu saizi simu. Oya, fulani uko wapi? Unaenda kuchukua mzigo unampelekea, shida hapo inakuwa iko wapi? Mbona mimi sioni kama kuna shida yoyote? Watu wangapi wanaweka pesa zao benki, wanaweka madini yao benki?
Mama mtu, lazima uandike barua madini ukishaweka benki. Huwezi chukua tu kama vile benki ya barua posta na simu, hii posta sijui. Jambo usilojua ni kuandika barua. Uandike barua kwa meneja, mwanze kujadiliana kwa nini unachukua madini yako, kwa nini unapeleka kwa nani, sijui vipi vipi. Meneja huyo huyo anaweza pia akawa yeye pia ndio mhalifu wa kwanza kupanga mission kwamba wao wamechukua madini yao leo saa 3:30 saa hizi asubuhi, au saa 5 mchana, au saa 3 usiku. Kwa hiyo mvamieni, malizeni, anapita njia ya Buguruni kwenda wapi, au sijui kwenda Runzewe, sijui wapi wapi, hivyo Tabora wapi, yani hivyo.
Mume wangu wewe kwa ubishi na kujua. Yaani mume wangu kwa ubishi wewe? Wewe haya tu shauri yako.
Halo mjomba.
Siku zinasogea, ina maana umesahau hali ya mama yako? Mbona hutupi mrejesho wowote? Ina maana umesahau kitu tulichokuambia kipindi unaenda hapo?
Nimekuelewa.
Leo tumekutana hapa kwa jambo hili moja, sijui unanielewa. Jambo lenyewe sisi tunataka tukupeleke pale ndani kwa ule kibopa, na unajua fika kabisa kwamba wewe una shida ya pesa, mama yako ni mgonjwa na tatizo lake ni kubwa sana, linahitaji hela nyingi.
Vipi kamanda?
Ndio bosi.
Sawa sawa. Leo nimerudi na mgeni. Mambo mengine sawa kabisa, sawa.
Mambo mengine safi bosi.
Mama.
Be.
Wow. Mama mtu huyo. Mambo.
Poa.
Uko poa poa.
Niko poa.
Mgeni wako huyu hapa ndo nimemleta, ameshafika.
Oh. Karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Odeka.
Odeka.
Huyu ndio mama mwenye nyumba.
Bosi, tutakula kwa wakati.
Naam. Sasa na huyu ni kamanda ambaye anaimarisha ulinzi hapa nyumbani.
Kama kuna vitu vingine kwenye gari basi tutavileta ndani.
Sawa.
Basi mweleweshe namba mdogo, nikishachukua tu mshahara mimi nitawapigia, nitawajulisha. Haya, sawa.
Sawa. Odeka, kama kuna changamoto yoyote unayopitia unaniambia.
Maana lako langu, langu lako. Na hata shemeji yako. Unapokuwa na changamoto yoyote usisite kumwambia. Maana muda mwingi nakuona hauna furaha. Unaposema changamoto yako, unatupa mwanga wa kujua sisi tunaitatua vipi.
Iko hivyo hivyo kama ambavyo amesema mke wangu, na hatuishi kama wapinzani. Unajua kuna utawala, kuna upinzani. Sisi sio wapinzani. Tunataka kujua wewe shida yako iko wapi, na tukijua either tuna uwezo wa kutatua ama hatuna uwezo wa kuitatua, lakini kuna mahali tutakufikisha kwamba tuna donate, tunachangia. Sasa shida iko wapi? Kwa mfano, huishi kwenye maisha yenye furaha, unaonekana muda wote sura umeikunja na tabasamu lako ni fake, hauna faraja. Sisi hatuko hivyo na mke wangu hapa eti Sisi hatuko hivyo. Tunataka utuambie unakabiliwa na nini ambacho kina gharama labda kiasi gani au vipi, ili tujue tunafanyaje baada hapo. Sisi tunahitaji kuwa na mtu ambaye yupo comfortable, ama niseme comfortability. Ni hii Kiswahili, kuwa na furaha, kuwa na amani.
Kuwa na furaha, au kuwa na amani.
Yaani kuwa mtu mwenye amani, peace.
Nashukuru sana kwa nia na dhumuni la kutaka kunisaidia, lakini familia yangu hata uwape nini hawatolizika. Sana sana mjomba ni mkali sana.
Ni sawa, lakini ungezungumza nao ili tujue, na kwamba ili mimi nijue kama mlezi najitafutaje, si ndivyo? Si ndio mama mtu?
Ndio.
Mimi nijue najitafutaje kuhakikisha kwamba wewe uko huru, kwa sababu unatusaidia hapa sana. Chakula kizuri, kila kitu vizuri, usafi wa nyumba safi hapa, tunakaa vizuri. Sasa lazima tukabiliane na kila ambacho kinakukuta wewe pia kwa staili yoyote ile pale.
Sawa, mimi nitashukuru.
Sasa
Odeka. Sisi hapa tunaishi kama familia. Sawa. Kwa ukiona kuna shida yoyote inayokusumbua, hata kama mimi siko shemeji yako ndio. Mwambie shemeji, mimi nina shida moja mbili tatu. Ili tujue ni namna gani tutaweza kukusaidia yaani kutokana na changamoto unazopitia. Kwa sababu sio tunakuona hauna raha, uko hivi, uko hivi. Na sisi tunamuiza na hiyo hali. Ikiwa wewe tunaishi humu ndani, tunaishi pamoja, tuna furaha, tunatania, sometimes tunakuona umenyongea, hauna furaha na sisi tunaumia. Kwa hiyo unapoona kuna shida yoyote, niite naambia dada bwana mimi na shida moja mbili tatu. Mimi nitakaa na shemeji yako nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa. Tumeelewana?
Sawa dada, nimekuelewa.
Ya basi mimi nikaendelea na kazi zako.
Huyu binti ana shida. Sasa sijui tunafanyaje, mimi na wewe tujadiliane. Unajua mara nyingi watu wanaoishi vijijini wanahisi watu wanaoishi mjini ni kama vile kuna mti wa pesa unauchuma, yaani ukienda pale unapukutua majani.
Bado ndo sitaki kabisa.
Nini shida? Nini shida?
Mimi sitaki. Mimi hata siwezi.
Tunakwenda kwenye shughuli, tukifika kule mambo yasiwe mambo.
Mwanaume wewe una gubu wewe jamani, na huu uzee unapokuendea vibaya.
Mzee.
Nimekwambia mimi hapa subiri nikuvalishe, kujifanya una haraka. Jamani, wanaume sasa hivi na watatu pia tujui mpendwe mpendwe vipi?
Kwa hiyo mimi mwanaume sasa hivi. Mimi mwanaume sasa hivi.
Wewe mwanaume wa zamani mbona una mvi?
Si hizi si hekima. Mke ni hekima.
Mvi zenyewe ziko kwenye ndevu. Huko kwingine kote hamna.
Nataka zipi nyingi sasa. Ni kama basi.
Haraka sasa. Utafikiri ndo mgeni rasmi sijui.
Singevaa suti. Ningevaa suti ya Kijerumani au Kiingereza au Ufaransa.
Hapo safi kabisa mume wangu.
Hivi hivi, kwa sababu sio shughuli yetu.
Uzana kuna bara hizi mvi zako hizi wewe.
Haina shida. Mbele busara na hekima.
ODEKA. ODEKA. Mimi na shemeji yako tunatoka. Kuna mahala tunaenda. Hivyo tutachelewa kurudi. Kwa chakula cha mchana msihesabie. Tutakula jioni. Pia hakikisha unampa mwenzako chakula kwa wakati. So narudi hapa nakuta makelele, sijui chakula kimepikwa saa 9, sijui saa 8, sijui saa ngapi. Sipendi hicho kitu. Tumeelewana nadhani.
Nimekuelewa dada.
Ni vizuri na ni kitu ambacho hakitakiwi kukumbushwa kila wakati, kwa sababu iko hivi. Binadamu kawaida anajua atakunywa chai asubuhi saa 2:30 au saa 3. Chakula cha mchana atakula saa 6 au 7:30. Sasa kazi yako ili kuleta hapa kuja kwa ajili ya mtumishi, kwa nini watu wale saa 10 au 11 wakati chakula cha mchana kinatakiwa watu wale saa 6:30 saa 7? Kwa nini? Jitafakari.
Ni wajibu wangu kumkumbusha.
Sawa. Hata mimi nitakiwa niseme neno lolote pia kidogo. Haya, imeisha. Imeisha, sawa, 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 sawa. Imeisha hiyo. Sawa, baki salama.
Haya.
Ah! Yaani kumbe kuna wakati ukivaa unakuwa mtu na nusu. Ama kwa hakika wewe ni wale wanawake ambao waliwahi kuandikwa kwenye vitabu vya Nabii Ibrahim.
Kolokoloni umeanza?
Ah, huo ndo ukweli. Yaani tena unafaa kuwa mke wa mtu ukae ndani uhudumiwe na sio kufutafuta vioo kama hivi.
Kwa hiyo hawa wanawake wote walioolewa wafanyagi kazi?
Sio za kitumwa.
Hao baba mdogo. Mshahara umekaribia. Nitawapigia simu, sio unanipigia pigia simu. Unanichanganya. Sawa, haina shida. Haya. Msijali. Sawa sawa.
Hivi wewe kila muda unaongea na simu, mshahara mshahara. Yaani kazi ufanye wewe, mshahara ulize wengine. Eh? Kwa mshahara gani?
Ungejua kuna dada yangu anataka kumcheza mwanae. Kwa hiyo ameniulizia kama mshahara tayari ili nipate kuwatumia.
Yaani watu vijijini bwana, sijui waga mkoje. Yaani watu wakishajua tu uko mjini unafanya kazi, basi unajua una hera.
Halo mjomba. Nafanya kazi kwa bidii na nimekaribia kupokea mshahara. Takwambia.
Ila kumbuka, unatakiwa kwenda na muda.
Okay, sawa.
Vipi?
Poa, naona unaendelea na usafi.
Huu ni wajibu wangu pia.
Ndio. Sasa korokoroni, nataka nikuulize swali.
Uliza.
Hivi hizo nyaya huko juu ni nini? Maana naona kama uchafu.
Chupa leo limeamka na chai. Yaani mshamba siku zote atabaki kuwa mshamba tu.
Hilo ndio jibu.
Huu ni utangulizi wa watu ambao wanaibisha makabila kama wewe. Hizi sio nyaya nyaya. Huu unauona ni ulinzi. Kama ulinzi mwingine na kama mlinzi mimi unavyoniona hapa. Sema tofauti ya mimi na hizo nyaya nyaya unazoziona wewe, hizo zinatumia umeme. Sijui kama umenielewa. Sasa siku moja toka huko ndani na mapepe yako, ukashika pale pap. Wap, tunakuja kuchukulia kule mwisho kule. Sasa sijui utakuwa umevunjika kiuno, pua, jicho, nyusi, nywele, mtolee macho.
Kwani huu umeme waga uzimi?
Inategemea kama kuna hitilafu au tumesahau kuwasha.
Sasa kwa bosi mkubwa kama huyu, umeme humu unazimaje?
Mbona unazima mara kibao tu na kuna wakati mwingine tunajisahau.
Basi ngoja mimi nikaendelee na kazi.
Sawa.
Leo usiku huu ninataka uimarishe ulinzi kuliko siku nyingine yoyote ile, kwa sababu nina taarifa hapa kwenye simu kimtandao, kuna shida kubwa ya kisecurity. Kuna kitu kime collapse, kwa hiyo nakuomba, yani kimeharibika, collapse, kimeharibika. Kwa hiyo nakuomba uzingatie sana ulinzi.
Naam, bosi, mimi nikutoe wasiwasi. Lala salama, mimi nipo kwa ajili ya kazi hiyo. Na hii ndo kazi yangu bosi. Wewe toa wasiwasi. Hakuna chochote ambacho kitaenda tofauti.
Iko sawa?
Iko sawa bosi. Sawa sawa. Sawa kabisa.
Sawa.
Mkuu! Mkuu!
Kuna tatizo bosi. Bosi, kuna tatizo.
Nini tena?
Kuna watu walikuwa wanataka kuvamia hapa, wamepigwa shoti.
Kapigwa shoti.
Ndio.
Kwa hivyo wamepata majeruhi au wamefariki?
Kwa namna nilivyowatazama nahisi watakuwa wamefariki.
Kwa hiyo wamekufa.
Ndio.
Mume wangu, msubiri kwanza. Koba utakuja yani utakuja kutua na pressure ndani sisi wengine na maradhi yetu ya muda mrefu. Wewe Koba, una uhakika umewaona wewe Koba wewe?
Madam, hili ni eneo langu la kazi. Ninachokizungumza nina uhakika nacho.
Ni sawa. Wamekufa sawa. Na hapa tunaishi tukiwa chini ya uangalifu mkubwa wa security system ya umeme. Sikushangaa kuhusu jambo hilo. Naelewa ni mpango wa watu lakini umefeli. Kamlete huyu binti wa kazi chumbani kwake. Kamlete.
Mume wangu, hii imeshakuwa tatizo. Yaani tena tatizo kubwa ile.
Hamna shida, isipokuwa ni mpango uliotengenezwa na umefeli. Binti, ujio wako na uko hapa kwa sababu ya kazi maalum. Sisi tulistukia hiyo. Nikutaarifu kwamba tulistuka, tulijua, na simu yako tulipoishikilia kuiangalia tukagundua vitu vingi unavyochat na watu mbalimbali. Ukitaka kuletea sisi tatizo hapo nyumbani, unashirikiana na wahalifu.
Leo tumekutana hapa kwa jambo hili moja. Sijui unanielewa? Jambo lenyewe sisi tunataka tukupeleke pale ndani kwa ule kibopa. Na unajua fika kabisa kwamba wewe una shida ya pesa, mama yako ni mgonjwa na tatizo lake ni kubwa sana, linahitaji hela nyingi, na wewe pia utoke kwenye maisha hii. Nadhani tushaliongea sana. Sasa leo hii tunataka wewe utulize nini akili. Kosa lako moja tu linatuangamiza sisi sote. Lengo la kukupeleka mule ndani, tunataka utuchunguzie, tujue bwana anaishi vipi, anaingia muda gani, anatoka muda gani. Sijui kama umenielewa. Na utuangalizie mfumo mzima wa security mule ndani, kuanzia hii CCTV camera au sio ile fence ya umeme na ule mlinzi wa getini pale, sawa? Na utakuwa unatupa ujumbe kila wakati iwezekanavyo. Na ninakusisitizia tena, unatakiwa kuwa makini sana, maana huyu bwana ana pesa zetu. Huyu kibopa ana pesa zetu, ana madini yetu. Watu kama hao wanatuwekeaga tu madini, sisi pale ni kwenda kuchukua. Sijui kama umenielewa vizuri.
Nimekuelewa.
Umenielewa vizuri? Ujue jamaa anakula saa ngapi, anatoka saa ngapi, sio kama unanielewa, analala saa ngapi. Na hivyo vitu uvifanye katika usiri mkubwa. Kosa lako moja tu umetupoteza wote.
Mimi cha kuongezea, unajua tumekuchagua wewe kwa sababu tunajua wewe ni mtundu. Umeelewa vizuri? Katumia ujanja wako, katumia akili ili tufanikishe jambo kwa haraka sana. Mimi nafikiri tusichukue muda mrefu sana. Umeona? Ila angalizo. Kwa sababu amkawiagi, unaenda pale unakuta kuna kushika shika tamaa nini, anajikuta anaingia kwenye swala la mapenzi. Anakuwa ametufelisha.
Hilo kubwa.
Hawakawii hawa.
Bosi akaanza tena hivi hivi ukakingiuka. Kumbuka, mamako anahitaji huduma. Mamako anahitaji tiba. Na hela yake si mchezo. Na ndio maana tumekwambia wewe chora kila kitu, sisi tutafanyaje?
Tamaliza.
Tutamaliza.
Nafikiri huyu tuwe tuna kodi ya kuwasiliana naye. Umenielewa eh? Na kwa sababu pale anaenda kufanya kazi, naona tutumie mshahara.
Yeah, hilo zuri, hilo zuri. Kodi yetu itakuwa ni mshahara.
Mshahara.
Sijui kama umenielewa.
Nakuelewa.
Sawa? Usifanye uzembe katika hili.
Na cha kuongezea Odeka, asije akatumia majina yetu halisi.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Ni lazima kuna namna tutumie ili kuficha haya majina.
Hiyo itakuwa umetuweka katika wakati mgumu. Sijui kama umenielewa. Sawa.
Sawa.
Mimi anko, huyu ba mdogo. Sijui kama unanielewa.
Sawa sawa.
Kodi yetu ni nini?
Mshahara.
Majina yetu ni?
Mjomba, ba mdogo.
Yeah. Uko vizuri. Umeiva sasa, umekuwa. Yaani michezo inatakiwa ichezwe na watoto mjini kama nyinyi.
Mi naomba niwatoe hofu kwa sababu hii ni kazi muhimu. Lazima niifanye na mama yangu nampenda sana. Najua yupo hoi anaumwa. Kwa hiyo nikiwaangusha nyie takuwa na mimi pia nimejiingiza kwenye matatizo. Lazima nifanye kazi kwa makini kama mlivyonituma na kunielekeza. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwenye hilo.
Au sio mwana kwetu?
Nadhani limeisha hilo.
Kazi kwako.
Mshahara.
Kuwa muwazi. Ikiwezekana tukusaidie ama ndio upotee kwenye hii kesi. Hao ni kina nani? Na dhumuni kuu lilikuwa ni
Baba, nyie hao hata siwafahamu. Mimi sifahamu chochote.
Odeka, acha uongo. Na uongo kwa mtoto wa kike kama wewe sio mzuri. Sema ukweli. Unachokataa unabisha kitu gani? Unaona hiki kilongalonga chako? Ukweli wote tumefuatilia huko kwenye hii simu. Mimi na mume wangu tumefuatilia kila kitu. Tangu siku nilikokuta unaongea na simu. Na tukawa tunafuatilia hatua kwa hatua. Baada ya tunafuatilia ndani mazingira yameshakuwa tofauti. Hiki ndio kidhibiti namba 1.
Ni kweli madam. Anachokizungumza madam yuko sahihi kabisa. Kwa sababu hata wewe nimeshakukuta mara kibao unazungumza na simu.
Una uhakika kwamba hiyo fensi ya umeme itakuwa imezimwa, si ndivyo?
Ndiyo.
Sawa. Basi haina tatizo. Wewe endelea kumzuga huyo mlinzi. Sawa.
Okay, sawa.
Sisi tutaingia dakika 5 tu. Tutakuwa tushamaliza shughuli yetu yote. Si una uhakika mlango wa nyuma utakuwa upo wazi? Basi sawa. Wakati wewe ukiwa unamzuga huyo boya, sisi tutaingia ndani na kumaliza hiyo kazi. Okay, poa. Kazi kazi. Kazi kazi.
Na sio hivyo tu bosi, huyu alishakuja akaanza kuniulizia kuhusiana na masuala ya hizi CCTV kamera, kuhusiana na ulinzi wa fence, eh? Nini ulikuwa unataka?
Kuna shida kubwa ya kisecurity. Kuna kitu kime collapse. Kwa hiyo nakuomba, yani kimeharibika, collapse, kimeharibika. Kwa hiyo nakuomba uzingatie sana ulinzi.
Naam, bosi, mimi nikutoe wasiwasi. Lala salama, mimi nipo kwa ajili ya kazi hiyo. Na hii ndo kazi yangu bosi. Wewe toa wasiwasi. Hakuna chochote ambacho kitaenda tofauti.
Iko sawa?
Iko sawa bosi wangu.
Sawa sawa.
Sawa kabisa.
Na mkuu wa ulinzi alivyojieleza hapa. Kwa hiyo usitufiche chochote kile. Mke wangu ameeleza kila kitu na tuna ushahidi sisi wa CCTV kamera zinazunguka hii nyumba, lakini pia simu yako umekuwa ukiwasiliana na wahalifu. Lengo lako nini kama sio kutuzuru? Napiga simu polisi.
Baba, baba usipige simu polisi, mimi nasema ukweli baba. Sema nasema ukweli.
Ukweli gani? Sema ukweli wako. Ukweli ni upi?
Mume wangu, hebu tumsikilize. Kwa kweli ni
Mimi na mama yangu mgonjwa, anaumwa sana na yupo hoi mahututi. Anaumwa ugonjwa wa moyo. Baba, mimi nasema ukweli.
Yuko chini ya ulinzi. Yuko chini ya ulinzi kabisa. Yuko chini ya ulinzi, yuko chini ya ulinzi.
Wewe, usimshike bosi, usimshike bosi, usimshike bosi.